Na kama ilivyo uongozi unahitajia usalama. Kwa hiyo aliona mfalme huyu mchawi ndio atakayeweza kumsaidia katika maisha yake. Falamma kabira, mchawi alipofikia utu uzima wake, qala lilmalik, alimwambia mfalme, inni kad kabirtu, hakika yangu mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Mwanzo nilikuwa kijana na himili mikiki mbalimbali, lakini leo na wakati nilio nao hauambatani na mazingira nilio nayo. Nimefika kiwango cha utu uzima. Fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihra, naomba nileteeni kijana mmoja ili niweze kumpa taaluma ya uchawi, hata pale niondokapo Allah ameniita. Kad balagha min sihrika ma tubri'ul akmaha wal abras, uchawi ulionao mwanangu imefika mahala wa mtibu mlemavu wa macho na mlemavu wa ngozi. Faraja iliyoje mwanangu, nimekutoa ukajifunze uchawi iliwe ulinzi na usalama wa utawala wangu. Leo mwanangu imefika mahala umeweza kumponyesha yule aliyokuwa haoni, leo aona kupitia uwezo ambao uliojifunza kupitia kwa mchawi. Ongera iliyoje mwanangu. Kijana amwambia, faqala inni la ashfi ahadan, baba umenielewa vibaya, mimi simponyi wowote, hakuna ninayemponya, sina uwezo huo. Innama yashfi Allah, analiweza hilo ni Allah subhana. Allah pekee ndiyo anaye sifa ya kuwaponya waja wake, sio mimi baba. Fa akhadhahu, baada ya kuyasema haya akamchukua. Falam yazal yu'adhibu, akawa anamwadhibu huyu kijana wake, hatta dalla ala rahib, akamtaja yule mwanawazuoni, ambapo mwanzo mwanawazuoni alimwambia utakuja kupatwa na mtihani, naomba pindipo utapojaribiwa kwa mtihani usiwe mwenye kunitaja hata kidogo. Lakini leo adhabu imekuwa ni kali, hana budi zaidi ya kutamka. Aliweza kumtaja yule mwanawazuoni. Alipotaja huyu mwanawazuoni, fajia birrahib, akaletwa. Faqila lah, akaambiwa irji an dinika, rejea katika dini yako, yaonekana wewe watuharibia jamii tulionayo. Mimi nilidhania ya kwamba kuna nani ambaye anaharibu mazingira, kumbe hakuna zaidi ya kwamba wewe ndio chanzo cha kupotoka jamii nilionayo. Rudi katika dini yako. Fa aba, mwanazuoni alikataa. Fadaa bil minshar, ukaletwa msumeno. Fawadaa al minshar fi mifraki ra'sihi, msumeno ukawekwa katikati mwa kichwa chake. Fashakkahu hatta waqa'a shiqqa, akapasuliwa mpaka ikapatikana nusu mbili. Mwanadamu amegawika kupitia msumeno. La haula wala quwata illa billah. Imagine wewe ambaye unaenda kuchomwa sindano bila ya kuweka ganzi, machungu unayoyapata yapoje? Lakini mwanadamu huyu agawa au unagawiwa mwili wake au unakatwa mwili wake kupitia msumeno. Maana afadhali ingekuwa panga waweza kumkata mara moja, lakini msumeno tamaduni yake mpaka uende hivi. Ni machungu ya kiasi gani aliyoyakabili mwanawazuoni huyu. Lengo ya kuadhibiwa haya, arudi na kuacha dini ya Allah subhana na afate mila na tamaduni walizonazo. Faqila lahu irji an dinika, rudi katika dini yako. Lakini aligoma, akapasuliwa mwili wake. Wakamweta, mleteni na huyo waziri wangu, na yeye akafanyiwa kama hivi alivyofanyiwa huyu mwanawazuoni. Lakini bado aligoma, alibakia ahadun ahadun ahadun. Alidumu ndani ya thabat. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Alibakia imara ya kwamba anamwamini Allah subhana, japokuwa na haya majaribio ninayoyapitia ni ya muda, lakini naenda kuishi maisha ya furaha na faraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada na huyo kupoteza maisha, thumma jia bil ghulam, aletwa huyu kijana wa mfalme sasa. Faqila lah, naye akaambiwa irji an dinika, rudi, rejea katika dini yako uliyokuwa nayo awali. Faaba, kijana akagoma. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi, akawapa kikosi chake maalum, mshughulikieni huyu kijana, inaonekana hana nidhamu, hana adabu, tumemwelekeza akajifunze uchawi ili aweze kutusaidia, lakini ameenda amejifunza vitu vingine vya ajabu, vimekuwa ni sumu ndani ya jamii na kuharibu jamii kwa ujumla. Hebu mshughulikieni. Idhhabu bihi ila jabalin kadha wa kadha, nendeni naye katika mlima fulani na fulani. Fas'adu bihi aljabal, pandeni naye mlimani. Fa idha balagtum dhirwata, mkifika kileleni mwa mlima. Fa in raja an dinihi, akirudi ndani ya dini yake rudini naye. Lakini wa illa, endapo akagoma kurejea ndani ya dini yake ya awali na akabakia na msimamo ya kwamba Mungu wake ndiyo huyo aliyomtaja Allah, ndani ya juu ya mlima huo, juu ya mlima mtupeni chini, atakuwa amepoteza maisha. Fadhahabu bihi, kikosi hichi kikaenda naye huyu kijana. Fasaadu bihi aljabal, wakapanda juu ya mlima. Faqala, kijana anasema, ni kijana aliyolelewa, ni kijana aliyopewa misingi ya kumjua Allah, ajua hakuna wa kumwelekea katika kipindi cha shida zaidi ya Allah subhana. Anyanyua mikono yake kumwomba Allah, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah, ya Allah, na kuomba watosheleze waja wako kwa mujibu utakavyo. Ya Allah, na kuomba watosheleze waja wako kwa kadri utakavyo. Subhanallah. Farajafa bihimul jabal, mlima ukatikisika, hatimaye wote walio juu wakapuputika na kuanguka chini. Fasakatu, kuporomoka. Wajaa yamshi ila almalik, kijana arudi anaenda kwa mfalme, ndiyo baba yake mlezi wake. Fakala lahu almalik, mfalme amuuliza kijana, ma faala ashabuka, wamefanya nini jamaa zako? Kipi kimeendelea? Mboni warejea peke yako? Jamaa zako ulioenda nao wako wapi? Nini kinaendelea? Qala, amwambia kafanihimullah, Allah ndiyo aliyowatosheleza, sio wa kuniuliza mimi, bali swali hili mwelekezee Allah. Allah ndiyo aliyowatosheleza, yeye amewahukumu kwa mujibu walivyohitajia. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi, amsukuma tena katika kikosi kingine, nendeni mkamshughulikie huyu kijana. Kikosi kingine kinapewa maelekezo na mfalme, idhhabu bihi, nendeni naye, fahmiluhu fi qurqurin, mbebeni katika jahazi. Fatawasatu bihi albahr, katikati mwa bahari. Mkifika pale katikati mwa bahari, tafsiri yake hawezi tena kurudi huku. Fa irraja an dinihi, kama atakubali kurejea ndani ya dini yake mwacheni. Wa illa fakdhifuhu, lakini akigoma nataka mtoseni katika bahari, katikati mwa bahari. Kijana huyu anabebwa kwa mara nyingine tena, wanaenda naye mpaka baharini. Wanafika katikati mwa bahari, kijana anyanyua tena mikono yake, fafirru ila Allah, anamkimbilia Allah subhana. Hakuna wa kumwelekea zaidi ya Allah subhana. Shida zake ndiyo ambaye anaweza kuzitatua. Amuomba Allah, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Mwenyezi Mungu watosheleze waja wako kwa mujibu utakavyo. Fankafaat minhum safina, jahazi ikapinduka. Fagharaqu, hawa wote wakaangamia. Wajaa yamshi ila almalik, kijana arejea nyumbani kwake salama, anaenda kwa mfalme. Mfalme anamuuliza, ma faal ashabuka, umewafanya nini hawa, mbona warejea peka? Qala kafanihimullah, Allah ndiyo aliyowatosheleza. Faqala lilmalik, Kijana sasa anamfundisha mfalme, amwambia innaka lasta biqatili, wewe huwezi ukaniua mimi, wewe wala huna mamlaka hayo, itifike mahala upoteze maisha yangu. Kama Allah hakutaka huwezi ukafanya hilo. Nitakufa kwa ahadi aliyoipanga Allah subhanahu. Sasa madamu ili ufanikishe hilo, chukua mwongozo huu nao kwambia, lakini wewe pekee huwezi kuniua. Amwambia kama walitaka hilo sasa, ili uweze kufanikisha, naomba fanya lifuatalo. Taf'al ma amuruka bih, hili ninalokuamuru lifanye. Qala, mfalme anasikiliza, amekuwa mnyenyekevu japokuwa na ufalme wake, yeye ndiyo mwenye kutoa oda, lakini sasa anasikiliza oda kutoka kwa kijana. Kijana anamwambia, anaulizwa na mfalme, wama huwa, ni kipi nikifanye? Maana aona kero ndani ya utawala wake. Huyu kijana akibakia katika hali hii, utawala wake utatetereka. Kwa hiyo alikuwa kwa namna yoyote kijana ampoteze maisha. Ndio maana alikuwa tayari kusikiliza chochote aambiwacho na huyu kijana. Kijana amwambia, an tajma an-nasa fi sa'idin wahid, wakusanye watu katika uwanja mmoja. Kama vile leo hapa watu wakusanyike katika CCM Kirumba, waalikwe watu, kuna tukio muhimu laja, tunataka tulizungumzie, tunataka tulifanye, tukusanyike maeneo ya pale. Ndivyo anavyoelekezwa mfalme na kijana. Wataslubuni ala jid'in, alafu ni sulubu katika kigogo cha mtende hii. Thumma khudh sahman min kinanati, chukua mshale hapa katika ala yangu hii. Thumma dhaa sahmu fi kabidi alqaus, alafu weke katika upinde wako huo mshale. Thumma kul, alafu baada ya kuyafanya hayo sema bismillah, kwa jina la Allah, rabbil ghulam, mola wa huyu kijana. Thumma rmini, alafu rusha huo mshale wako. Fa innaka idha fa'alta dhalika kataltani, endapo utafanya haya niliyokuelekeza utafanikiwa kuniua. Fajamaa nnas, mfalme akatekeleza oda, akawakusanya watu, akamsulubu, akayafanya yote yale. Akachukua mshale wake, asema sasa bismillah, kwa jina la Allah, rabbil ghulam, mola wa huyu kijana. Thumma ramahu, kisha baada ya hapo akarusha. Subhanallah. Fawaka as-sahmu fi sudghihi, mshale ukamtumbukia katika nini? Kifua chake. Kijana fawadaa yadahu fi sudghihi, aweka mkono wake kifuani. Fi mawdhi'i sahmi, eneo lile alilochomwa na huu mshale. Famata, kijana anapoteza maisha. Faqala an-nasu, jamii iliyozunguka ndani ya tukio lile wanasema amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini Mola wa huyu kijana, tumemwamini Mola wa huyu kijana, tumepambanukiwa ya wazi ya kwamba wewe sio Mola, bali tunaye Mola wa haki ambaye ndiyo Mola wa huyu kijana. Waliomzunguka wamwambia, tazama kile ambacho ulichokuwa unahofia tayari kimekusibu. Ulikuwa unahofia utaaibika na kudhalilika ndani ya utawala wako, utaanguka na kuporomoka. Tayari watu washajua ya kwamba wewe ni muongo, sio Allah, bali yupo aliyotuumba. Tazama umefika wapi. Anatoa oda nyingine mfalme, pachimbwe andaki ili liweze kuweza kuwatosa na pachomwe moto. La haula wala quwwata illa billah. Qur'ani ikaripoti, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabul hariq. Hakika ya wale ambao wanawafitinisha wale wenye sifa ya imani, wanawafanyia fitna na maudhi mbalimbali, ifahamike wazi, falahum adhabu jahannam, watakuwa na moto wa jahannam. Walahum adhabul hariq, wataenda kuungua katika shimo hilo. Subhanallah. Ndugu yangu katika imani, kisa hichi kituongoze katika maeneo kadhaa. Kisa hichi kituongoze katika maeneo kadhaa. Moja maeneo, adamul idha awliya salihin, Tusiwaudhi wale watu wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mja mwema mmoja alisema, usije ukamuudhi hata ta'lama bainahu wa baina Allah. Usije ukamfanyia mtu kero na maudhi bila ya kujua huyu ninayemfanyia yupoje baina yake na Allah. Ukishajua mahusiano yake huyu ninayemfanyia maudhi haya, waweza ukaendelea. Lakini usipojua, chunga, na ni hatari katika maisha. Huyu aliwaadhibu, mfalme alimwadhibu huyu mlinzi wake, msaidizi wake. Kwa sababu gani? Alipatapo kumwamini Allah subhanahu. Aliweza kumuudhi yule mwanawazuoni. Kwa sababu gani? Kwa kuwa ndio aliyoharibu watu na kuwafahamisha ya kwamba Mola ni Allah subhanahu. Lakini mtu wa tatu aliyomuudhi ni huyu kijana aliyopata elimu kutoka kwa mwanawazuoni na hatimaye na yeye kuuliwa. Chunga usije kumuudhi yule ambaye ana mafungamano mema mbele yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi thumma wabillah thumma watallah, tuna mifano iliyo hai ambao watu waliwaudhi waja wema na kilichowasibu walikutana na madhila mabaya sana. Nitolee mfano. Mtazame mtu mmoja aitwaye Ubaidillah bin Ziyad. Ubaidillah bin Ziyad alikuwa ndiyo mkuu wa mkoa Basra na Kufa baada ya kuenguliwa Nu'man bin Bashir. Aliposikia Husaini ibn Ali ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja Kufa na lengo la ujio wake ni watu wa pale kumsapoti ili awe kuwa mtawala, alitoa oda haraka sana huyo mtu aweze kuuawa. Subhanallah. Hussein ibn Ali aliweza kuuawa na kichwa chake kilibebwa cha Hussein ibn Ali kikapelekwa kwa Ubaidillah bin Ziyad. Kilipofika pale akawa anapindua na fimbo yake, afurahi, acheka. Ibrahim An-Nakhai anasema alikuwa na ujasiri wa aina gani huyu aliyomuua Hussein ibn Ali? Innahu min ashbahihim bi Rasulillah, hakuna mtu aliyokuwa anafanana zaidi kama Hussein ibn Ali. Alikuwa akifanana naye sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aliwezaje kumuua mtu ambaye afanana na zaidi na Mtume alayhi salatu wasalam? Wallahi thumma kilichotokea na yeye siku moja, wanasema ulama siyar, alikuwa msikitini, alitoka nyoka atokapo wala hajulikani katokea wapi. Alienda fadakhalat fi man kharai Ubaidillah, akaingia katika tundu mbili za Ubaidillah, akaingia akakaa muda mrefu, alafu akatoka. Na baada hapo maisha yakawa kingo wa maisha wa Ubaidillah bin Ziyad. Wakati huo tayari ameshapata shambulio la Ibrahim ibn al-Ashtar. Tazama anakufa kifo cha aina gani? Wale wema waliozunguka watu waliopo pale wanasema jaati wa fa'alat, amekuja huyu nyoka na ameyafanya na hatimaye ameondoka, kwa kuwa alimuudhi kipenzi cha Allah Husaini ibn Ali, na yeye pia kifo chake kilikuwa kibaya. Mtu mmoja alienda Sham kufanya biashara. Al-Imam Dhahabi rahimahullah anatueleza walipoenda wale wafanya biashara, akawaalika watu chakula cha usiku, fataasha, pata chakula, wakawa wanapiga story, piga kwao story. Mmoja akasema hakuna yeyote ambaye aliyoshiriki mauaji ya Hussein isipokuwa matat mitatal jahiliya, alifariki ni kifo kibaya. Yule bwana akasema ma akdhabakum bihadha alhadith, uongo ulioji wa haya maneno. Mimi ni miongoni mwa wale nilioshiriki mpaka leo nadunda. Nani kakwambia maneno hayo? Achana na hayo maneno. Wallah, pale pale Aliparalaizi mwili mzima. Hajachukua muda mchache na alipoteza maisha. Kwa nini? Alishiriki mauaji ya nani? Hussein ibn Ali. Mtu mwingine alikuja hapo hapo ndani ya Kufa, fataghawata fi qabri al-Hussein, akaenda akajisaidia haja kubwa juu ya kabri ya Hussein. Subhanallah. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah atueleza ndani ya Siyar A'lam an-Nubala, fa asabahu khabalun wa jununun wa faqrun, yakamkuta maradhi ya akili, alipoteza fahamu. Akaja akaugua maradhi ya ngozi, si yeye tu, badala yake na familia mzima ikawa ni familia ya watu ambao wenye ugonjwa wa akili. Kwa nini? Alienda kujisaidia juu ya kabri la nani? Hussein ibn Ali radhiallahu. Chunga usije ukamuudhi yule ambaye ana mafungamano mazuri baina yake na nani? Na Allah subhanahu. Usimuone mtu anatembea mtaani ukaona huyu wa kawaida, yeye nani? Kwani yeye ni nini? Atanifanya nini? Chunga sana maneno haya. Alimamu Dhahabi anatueleza mmoja katika wafalme alikusudia kwenda kutembea, fa idha bi sahabatin fi sama, hatimaye analiona wingu limetanda juu la mvua. Yeye anataka kwenda kutembea, maanake ikinyesha mvua hawezi kufanyaje? Ataweza kutembea? Maana usafiri wakati huo ndio nani? Ngamia, farasi. Tofauti na leo kuna nini? Kuna gari, sijui SGR na mfano wake, si ndivyo? Lakini wakati huo miundombinu ya usafiri ilikuwa ni nini? Farasi, punda, ngamia ndio ambaye aweza kumtumia kwa shughuli zake za kusafiria. Mvua inaponyesha safari itakuwepo? Manake hakuna. Huyu bwana alinyanyua kidole chake na mkono wake akimwambia, ya Rab, ewe Mola we, illam tamsiki sama, kama hujauzuia huu mvua, ole wako usipouzuia huu mvua, la udhiyannaka, nitakuudhi, nitakufanyia jambo hutolisahau maishani mwangu. Bwana kiburi. Huyu ni nani huyu? Mfalme athubutu kusema endapo mvua ikanyesha basi atamfanyia jambo Mola wake, jambo ambalo hatolisahau maishani mwake. Unaweza kusema maneno hayo wewe? Ha? Hata mlevi hajafikia kiwango hicho. Sasa Allah ndio rahimu biibadihi, ana huruma kwa waja wake. Mvua akauzuia bwana, au kunyesha. Watu baadaye wakamfuata, hebu tuambie, hivi kama mvua ingenyesha wewe ungefanya nini? Ungempiga? Ungefanyaje? Anasema ningemuendea mmoja katika waja wake awapendaye, ningemfanyia maudhi, najua angekasirika. Umeiona hikma? Sio angemuudhi yeye moja kwa moja, badala yake angefanyaje? Angemuendea yule ambaye ampendaye Allah, ndiyo angemfanyia maudhi na kero, najua yeye angefanyaje? Angekasirika. Usimuudhi ndugu yako bila ya kujua mafungamano baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja mafunzo ambalo twalipata ndani ya kisa. Huyu mfalme kwa kuwa aliwaudhi watu wema, ilikuwa ni chanzo cha kuporomoka utawala wake na kupoteza. Moja mwa hikma. Lakini nukta ya pili, jamani, at-ta'limu ilzami, watu wasome. Watu wafanyeje? Wasome. Tunayapatia wapi? Mfalme alipoambiwa utawala wake uwe salama, alimtoa kijana akasome nini? Chawi. Lakini si hivyo tu, kijana alikuwa anaenda kusoma kwa mwanawazuoni, ikawa ni chachu ya mabadiliko jamii kupitia yeye, ikawa ni sababu ya kuongoka Amanna bi rabbil ghulam. Watu wasome dini yao. Kuna wakati mtu anasema mimi bwana umri huu tena nisome nini tena? He, una umri gani? Ana miaka 35 40, ndio ushafikia umri wa kutosoma wewe. Haya, hebu tutafsirie maneno ya Mtume haya. Talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kutafuta elimu ni lazima kwa kila nani? Kwa hiyo ili isiwe kwako lazima usiwe nani? Kama wewe ushajipa red card mwenyewe basi haina shaka. Lakini madamu tu Muislamu una kila sababu ya kujifunza dini yako. Sasa kuwa kama shekhe fulani, hilo ni jambo lingine. Angalau ujue ibada yako. Leo kuna baadhi ya watu naonaga katika baadhi ya misikiti, sijajua si ndio misikiti inayopita, utakuta wakati ile swala unaposwali ile sijida ya mwisho ile ambaye tukitoka pale tunakaa tahiyatu ya nini, basi tunakaa hapo, utamkuta mtu yupo hapa, unajiuliza kuna nini kinaendelea hapa? Anaomba gari, anaomba ndege, anaomba treni, anaomba nini hapa? Sasa mafunzo ya swala yapoje? Mashekhe hao wanatufundisha kwamba rakaa ya mwanzo katika mafunzo ya fiqh ya swala ya mwanzo iwe ndefu kuliko ya ngapi? Ya pili. Na kama kuna ya tatu, ya tatu iwe ni fupi kuliko hii ya pili. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo, kama mara ya kwanza nilisoma sura ndefu ndani ya raka ya mwanzo, basi raka ya pili isiwe ndefu kupita ile. Ndivyo hivyo hivyo rukuu yangu, ndivyo hivyo hivyo ndani ya nini? Sasa kama iwe ndefu basi niifanye ile ya mwanzo, lakini twaifanya ile ya nini? Ya mwisho. Twaitolea wapi? Yote hii ni kutokaa darasani, na mtu aambiwapo kaa darasani asema mimi sijasoma dini hivyo, lakini mambo ya dini unidanganye hata kidogo. Atakuja shekhe hapa anasimama, man akala samaka yawma aljumaa dakhala aljanna bighairi hisabin wala iqab, atakayekula samaki siku ya Ijumaa ataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Watu naelekea Maroni kutafuta samaki. Kwa nini? Sheikh leo kasema leo, wallahi nimemuelewa vizuri sana. Umemuelewa vizuri? Hivi ndio vizuri? La haula wala quwwata illa billah. Mimi mara zote huwa nampigia mfano Fudail ibn Iyadh rahimahullah. Yeye mashallah hapo awali alipotoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza baadaye akawa ameimarika katika nini? Katika dini. Sasa akawa ni shekhe, atangulia mbele ya watu, awasalisha, awafundisha. Sasa siku moja ametangulia mbele anawasalisha watu. Ndani ya sala ile akaitandika sala vizuri tu. Akasoma surati al-Fatiha, na mara baada ya surati al-Fatiha akasoma sura nyingine. Sura gani kaisoma? Surati al-Mursalat. Ndani ya surati al-Mursalat kuna aya inasema alam nuhlikil awwalin. Unajua maana yake? Maana yake inasema hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Kulikuwa na maamuma hapa ipo safu ya kwanza. Akaona shehe amesema huku bwana, alam nuhliki al-awwalini, hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Mimi si nipo safu ya kwanza hii. Siwezi nikaangamia kama kusudi. Alitoka safu ya kwanza akaenda safu ya pili. Imamu ajui, maana sikawatumbia visogo maamuma, ama sivyo? Aya inayofuata thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha wanaofuatia. Bwana mkubwa huyu aliacha swala, akaenda kulalamika kwa mtawala wakati ule Al-Amin au Ma'mun kama sikosei. Anasema leo imamu ametuangamiza ndani ya swala, ametuambia watu wote safu ya kwanza na ya pili wote wameangamia, mimi nikaacha swala hiyo. Kumbe walengwa wa hapo sio yeye, ni wale walio tangulia. Angekaa darasani angemkuta hayo. Tusome jamani. Tungine kwa mfano huo huo, Fudail ibn Iyad aliswalisha watu na baada ya hapo akasoma surati Fatiha vizuri, baada ya hapo akasoma surati Al-Mulk.
Suratul Mulk kuna aya za mwisho zile, kul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana. Hivi unaonaje Mwenyezi Mungu akaniangamiza mimi na wale nilio nao? Aliokuwa nao imamu ni nani jamani? Maamuma eh? Utakubali wewe uangamie? Basi alitokea maamuma mmoja mwisho kule, ahlakallahu wahdaka, Mwenyezi Mungu akuangamize wewe peke yako. Ma dhambul akharin, kosa la hao wengine ni nini? Wewe unawezekana umeiba wajijua, umezini wajijua, sisi wengine kosa letu nini? Kumbe sio anayolengwa, yote ni kutokaa nini? Darasani. Mfano wa tatu ni Sheikh Uthaymeen rahimahullah, alikuwa anatoa darsa sababu ambazo zikijitokeza kwa wanandoa wanaweza wakatengana. Mara tu baada ya kumaliza darsa Sheikh Uthaymeen, mmoja akauliza, Sheikh samani, hivi unaonaje nimeoa mke lakini namkuta mke wangu ndani, naenda naye ndani, baada ya kumoa napambanukiwa kumbe mke wangu ana pengo. Hili lanifaa mimi kumwacha mke wangu kwa kuwa nimemkuta na nini? Na pengo, maana yake mwanzo sikujua. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akamwambia, hadhihi imra'atun tayyiba. Wallahi wewe katika wanamume au mwanaume uliopata mwanamke mzuri ni wewe. Unajua huyu, wa in hadathaka alayka shay, hata likitokea jambo lolote, gogoro lolote, huyu hawezi kukutia jino, la yaudhuka, hawezi kukutafuna hata siku moja. Atakwambia pole mume wangu, pole mume wangu. Hana meno. Huyu ndio mzuri huyu bwana. Ukikaa darasani utajua nini kinafaa na kipi hakifai. Na baadhi ya watu washajisimika ushehe, wakiwa mitaani wanatoa fatwa, hawatoi fatwa bali wanafyatua. Yaani wanafanana na wale yule aliyeua watu 99, si ndivyo eh? Anauliza, jamani mimi nina toba. Wewe umeua 99 afu una toba? Hapana. Sema kama mimi sina toba basi wacha nikumalizie na wewe ngapi? Wa 100. Sasa huyu aliyetoa fatwa ya kwamba hakuwa na toba ni mtu ambaye hajui dini, hakusoma. Kiherehere chake cha kutoa fatwa jambo ambalo halijui, akajikuta amepoteza nini? Maisha. Na wewe chunga usije ukatoa fatwa jambo ambalo usilijua, yakakusibu kama alivyomkuta nani? Huyu bwana akapoteza maisha. Msingi wa haya, tukae darasani tujifunze kama kijana alivyojifunza, ikawa ni chachu ya ukombozi wa jamii kwa ujumla. Nukta nyingine katika hili, ndugu zangu katika imani, ambalo tunajikuta nalo, ambalo tunatakiwa tuaidhiki nalo katika kisa hichi, ni kwamba jamani, mitihani ipo. Mitihani ipo. Tunaona kijana huyo pamoja na mitihani aliyokuwa nayo, kapelekwa baharini, kapelekwa mlimani, hakutetereka na imani yake. Alibakia na imani yake ya kwamba Allah ndiye atakayenikomboa. Leo Waislamu unamkuta mtu anasali. Mtu anafanyaje? Anaswali vizuri, lakini biashara yake anaenda kwa mganga kienyeji, au anaamini kuna uchuma ulete atachukua hela yake, au mwapo ni haraka umkimbiza mkewe au yeye mwenyewe aenda kwa mtu anaitwa mtaalamu. Leo anaita mtaalamu. Tushapata academic wapi hivi sasa? Yote amekosa nini? Kutambua mitihani ipo ili athubutu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akakosa kupembua lipi ambalo linamfaa na lipi ambalo halimfai. Angekuwa amesoma akawa na imani yake kwa mujibu alichokisoma, angepima. Angefanyaje? Angepima. Mara zote napiga mfano mimi jamani. Kuna mtu mmoja au tuseme kwamba leo kwamba mtu Muislamu anasali na anaenda kwa mganga. Niulize swali moja. Hivi leo Muislamu aliyokuwa Muislamu wa kawaida tu, Sio yule mwenye siasa kali kujitia wenyewe. Umwambie nyama ya nguruwe hii mishkaki, atakula au wali? Eti Waislamu atakula? Lakini anapoumwa mwambie bana, au biashara zake haziendi vizuri, au kazi ikakwama. Unajua kuna mtaalamu mmoja mimi nilishawapeleka watu wawili watatu wamefanikiwa. Unaonaje tukaenda kule? Atakataa huyo? Walio wengi wataenda. Sasa anapiga mfano huu kwa kisa kilichothibiti kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja anatueleza Mtume katika wana Israeli. Mtu mmoja aliitwa, mama mmoja alimuita kijakazi, amuita kijakazi wake, bwana nenda kaniitie fulani aje kuwa shahidi, nataka kuuza biashara yangu hapa. Akatumwa kijana, binti huyu, akaenda kumuita fulani. Mashallah, naye alikuwa anafanya ibada vizuri tu, ana alama ya shida. Alivyoletwa, bwana mama anakuita ukawe shahidi, anataka kufanya muamala. Basi haina shika, haina sharaka, twende. Aenda nyumbani kwake huyu mwanamke. Kila aingiapo mlango wa kwanza binti anafunga mlango, mlango wa pili anafunga mlango, mlango wa tatu amemkuta huyu mama. Anambia karibu bwana, nashukuru, haya mimi nimekuja, nimeitika wito, lakini nimeambiwa kwamba kuna biashara unataka kufanya, unataka upate shahidi. Amwambia mimi sina muamala ninaofanya hapa, nimekuita hapa kwa jambo moja, nataka tufanye machafu mimi na wewe, tufanye mapenzi, nimekupenda, tufanye hili, ndio maana nikamtuma kijana uje ndani tutimize letu. Bwana mkubwa huyu akafikiria, mimi ninasali, ni tena nifanye uzinifu? Hapana, siwezi. Nisamehe mama, siwezi, siwezi. Kijana wale wakiitwa anasema good chance, na anatafuta na lugha za Kiingereza, opportunity never come twice. Fursa kama hii haiji mara mbili, ni mara moja tu, ikikupita imekupita. Huyu bwana anasema hapana, namuogopa Allah, siwezi kufanya. Kamwambia we, nitakupotezea maisha, utapiga kelele humu ndani na utauawa humu. Kama hutaki haya, fanya haya ninayokuambia. Muue huyu kijana. Umeshindwa kumuua huyu kijana, kula nyama ya nguruwe. Umeshindwa, basi kunywa glasi ya pombe. Akafikiria, mimi ni zini leo? Hapana. Mimi leo nimuue mtoto ambaye hana hatia? Hapana, siwezi. Leo nile nyama ya nguruwe, mimi Muislamu najua uharamu wake? Hapana. Ili kunusuru maisha yangu, nipatieni glasi moja ya pombe. Ikatiliwa glasi moja ya pombe akanywa. Alipomaliza akasema ziduni, niongezeni. Inatiwa glasi ya pili, anamaliza, anaenda anakula mishikaki ya nguruwe, anaenda anamvamia huyu mama, anaenda anamuua huyu mtoto. Mtume akasema iyyakum wa muhakkirati adh-dhunub, tujiepushe na kudharau madhambi. Mzani wake aliyotumia kupima, akiamini ya kwamba eti pombe ni jambo dogo kuliko kula nyama ya nguruwe. Kumbe lile aliloliendea ndiyo kubwa na ni baya zaidi kuliko lile aliloliendea. Ndivyo ilivyo leo, Muislamu yupo tayari kwenda kwa waganga, lakini kula nyama ya nguruwe hatoweza kula. Wakati kula nyama ya nguruwe ni nafuu zaidi kwake kuliko kwenda kumshirikisha nani? Allah subhana. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mzani. Haya yanawezekana pindipo huyu mja amesoma, pindipo huyu mja amethubutu na imani, utaweza kupembua hayo. Nimalizie ili tutoe fursa ya kutoa adhana. Kisa cha Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Mtume Musa alijinadi ya kwamba hakuna mwanazuoni zaidi yake, si ndivyo? Lakini Allah akamwambia yupo, nenda eneo fulani utakutana naye. Alivyoenda akakutana huyu Khidr alayhi salatu wassalam. Naomba nikufuate ili unifundishe. Mwalimu alimtazama mwanafunzi akamwona huyu mwanafunzi huyu hawezi kusoma huyu. Ninavyokuona wewe, leo una Bulughul Marami, kesho una Riyadhus Salihin, kesho una nani Al-Barbahari, na vitabu hivi vyote unaanza alifu ndio unataka kufanyaje kuvisoma kwa wakati mmoja? Ah, sio mwanafunzi wewe. Sikuoni. Ambia usiniadhibu jambo ambalo usilijua. Kamwambia kama unaweza, naomba usiniulize chochote ndani ya safari yangu.
Khidri ni maarufu, wanapotaka kwenda lazima wavuke maji. Wana jahazi wanamjua Khidri, wakampakia bure bila gharama. Katikati mwa bahari Khidri anaona anatoboa jahazi. Musa anamuuliza, hivi ni utu wa aina gani wewe? Umepakiwa bure, tupo ndani ya bahari, unatoboa, una dhamira njema wewe? Hivi kibinadamu leo hapa upande jahazi hapa usaidiwe, unaenda Sengerema, si ndivyo? Katikati hapa atokee muungwana anatoboa hii jahazi, twa twa, utamwacha we? Utaona anafanya kitu sawa? Musa akapata tabu, akaona kigegezi hichi inakuwaje wewe unatutakia vizuri wewe? Kwanza tumesaidiwa, alafu unatoboa. Lakad ji'ta shay'an nukra, ulokuja nalo hili halipo sawa. Nisipende kuyataja haya mengine, nitosheke na hili. Musa baadaye, baada ya kushindwa kuvumilia, Khidri akamueleza sababu ya kuyafanya haya, kwa nini ametoboa hii jahazi. Anasema wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinati ghasba. Yeye ametoboa kwa sababu nyuma ya ule msafara kuna mfalme ambaye tamaduni yake huchukua kila safina iliyo mzuri. Sasa alichotaka, aratu an aibaha, nitaka niitie dosari ili mfalme aione mbaya asiichukue. Utapima baina ya kutobolewa na baina ya kuchukuliwa wakose kabisa. Yote haya ni matatizo. Kutobolewa ni shida, ni tatizo, na kuchukuliwa ni nini? Ni shida pia. Lakini lipi lenye unafuu? Hivi bora akose au bora akauguze kiraka? Eti jamani, bora akazibe. Ndicho alichofanya. Ndivyo madaktari wetu leo wanavyofanya. Mgonjwa wa kisukari amesumbuliwa na mkono, wanafanyaje? Wanaukata ili usidhurike mwili mzima. Na ndivyo walivyo madereva wetu, tunawapongeza. Leo dereva labda huku kuna basi na kule kuna basi, katikati hapa kuna bodaboda hapa. Mwenye basi anaona nikimkwepa tu huyu nimemwingia nani? Basi mwenzangu anaona nitasababisha mauaji ya watu kadhaa huko, bora nimbebe huyu bodaboda huyu. La haula wala quwata illa billah. Sasa wanasema sheria itakuwa mzuri hapa kama utakuwa umepanda juu ya basi. Utaona mashallah Uislamu mzuri sana. Lakini utaona Uislamu hauna maana pindipo utapokuwa umepakiwa ndani ya nini? Bodaboda. Tutoe fursa ya adhana alafu tutamalizia ngwe. Imani katika maisha yetu. Nimalizie kwa haraka haraka vipengele viwili. Kipengele kingine ni kwamba yakini. Muislamu anatakiwa awe na yakini katika maisha yake. Huyu bwana alithubutu kusema lasta biqatili, huwezi wewe ukaniua, yupo wa kuniua, fanya ufanyavyo lolote lile, kama Allah hajanipangia jambo hilo halitalifanyaje, halitanikuta. Hivyo usitishike na baadhi ya watu. Angalia, nitakuendea kwa mtaalamu, nitakupoteza maisha, nitakuharibia mustakabali wako. Mwambie madamu Allah hakupanga basi halitanikuta, na kama alishapanga Allah atafanyaje? Atajalia kunikuta. Tuwe na yakini hiyo. Watupigia mfano kama vile mtume mama yake Musa alayhi salatu wassalam. Mama yake Musa aliambiwa amtupe mwanawe anikdhifihi fitabut. Amtupe wapi? Amtie katika sanduku, alafu amtose wapi? Katika mto Naili. Lakini aliambiwa sisi tutakurejeshea mtoto wako. Yakini hii alikuwa nayo mama. Mama mtoto anampenda, mtoto mdogo, Lakini ndio kishapokea maelekezo. Alimtosa mwanawe, katimtia katika sanduku lake, amtosa katika maji. Huruma ikamsukuma, amwambia binti yake, kusihi, mfuatilie huyu mwanangu kwanza aendapo afika wapi. Hatimaye anaenda anapokelewa mikono ya Firauni. Alo Firauni wanampokea. No. Na anajua mama Firauni kanuni yake ipoje? Kila mtoto wa kiume anafanyaje? Anauawa. Akaona mwanangu ushapoteza. Lakini mke wa Firauni anasema tusimuue, qurratu aini la taktuluhu asa an yanfa'na au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Mwache, inawezekana tukamfanya mtoto wetu, twamlea, katusaidia. Haya, huyu ni mtoto mdogo, anatakiwa anyonye. Nani anamnyonyesha? Kila anapoletwa mtu amnyonyeshe, wanawake wanaletwa anyonyeshe, aletewa maziwa haya, mtoto anagoma. Hatimaye huyu binti akajifanya amepita kana kwamba hamjui, lakini anajua huyu amefika eneo fulani. Anawaambia, vipi jamani, mnaonaje nikakujulisheni mtu ambaye ataweza kumnyonyesha huyu? Hebu tuletee. Anaenda kuletwa mama wa nani? Wa Musa alayhi salatu wasalam, anamnyonyesha mwanawe kwa mara nyingine. Ile yakini yake ya kwamba tutakurejeshea, amerejeshewa hajarejeshewa? Amerejeshewa. Yakini. Lakini leo sisi yakini imepotea. Sio ile yakini ya kitablighi Leo tutazamane tu siku ya Ijumaa. Ijumaa mtu atakayewahi, Mtume amesema kana kwamba ametoa sadaka gani? Ngamia thamani yake shilingi ngapi sasa? Haya. Mtu mwingine anahesabika ametoa sadaka ya nini? Na imani wafugaji. Ng'ombe ananunulika kiasi gani? Tujalie milioni 1. Tujalie 800,000, si ndivyo? Je, tunawahi? Au tunasubiria khatibu kashapanda tena khutba ya pili? Lakini rudisha upande wa pili. Aje mtu hapa, bwana jamani Waislamu, mimi na sadaka yangu jamani kesho. Nataka nigawe sadaka yangu, kila mmoja aondoke na kilo 10 10 za mchele na kilo 10 10 za mboga, kwa maana nyama. Lakini zoezi hili litadumu ndani ya saa 4 mpaka saa 5. Niwahimize wanamji na wakazi kwa ujumla tuwai. Kuna mtu atachelewa? Sasa kilo 10 ya mchele mboni tunawahi, ambaye ni hii ya kawaida. Lakini ile sadaka tunaitanguliza kwa Allah, tunaambiwa tutakuwa tumetoa ngamia, mboni hatufanyi? Mwalimu wangu mmoja anasema, anipigia mfano mmoja wa hali hii. Ananiambia sawa sawa na mtu mmoja, kulikuwa na mtu mmoja amenunua kasuku akamweka ndani. Yule kasuku kanuni yake akafunzwa mlango unapofunguka, unapofunguliwa na unapofungwa, yani kaingia mtu katoka au basi yule kasuku aseme la ilaha illa Allah. Kasuku akaenda mpaka kazoea. Huyu bwana akaona da, huyu mnyama tayari kashazoea. Siku moja huyu bwana akasahau kufunga mlango. Hatimaye akaingia usiku, akaingia paka. Paka akamuona kasuku, kasuku hajamuona nani? Paka. Sasa paka akasema wache yule, leo nitakuwa ndio chakula changu. Akaenda taratibu, kanyata kanyata, akaenda akafika akamvamia huyu kasuku. Swali la mwalimu aliniuliza, huyu kasuku aliyofundishwa aseme la ilaha illa Allah anapoingia mtu na anapo. Sasa leo paka amekuja amenyata, ameenda amemvamia kasuku, atasema nini? Nami niwaulize Waislamu wa Mwanza, kasuku atasema nini? Ha? Mzee wangu anasema atasema la ilaha illa Allah, mashallah. Lakini anasema mwalimu wangu hatoweza kuisema. Kwa nini? Anasema ile alikuwa anaitamka ulimini, lakini wakati wa kifo kitadhihiri kilichokuwa wapi? Moyoni, sio tena kilichokuwa wapi? Ndani ya mdomo. Kwa hiyo unaweza ukasema la ilaha illa Allah alfa marra, zaidi ya mara 1000, lakini haikuingia moyoni. Siku ya kufa unatamka sato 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 sato, wanashangaa wewe ni mtu aina gani? Yakini tumefanyaje? Napotea. Tujaribu kurejesha hii yakini yetu kumtambua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa, wujubu sabri inda al-adha. Tustahimili jamani wakati wa matatizo. Wujubu as-sabri inda al-adha. Sio kila tatizo una panic. Na tazama kijana mdogo anaadhibiwa, alistahamili wala hakupeperuka na kusema wewe unifanyi chochote, alitulia kimya. Maana leo Muislamu ukimwona atajua kusamehe, kapigwa na mtu, kumbe huyu alompiga ni tolu, ana mwili wake. Ah, basi nimekusamehe ndugu yangu, nimekusamehe, huwezi kumpiga. Lakini kapigwa na huyu dogo dogo hivi, ambia nitakuzibua wewe, unijui mimi eh? Mara kampiga teke lake kamwangusha. Sasa una paniki nini? Nitaambiwa jamani, as-sabru inda al-adha, tustahimili. Nimalizie kwa mifano miwili. Mfano wa kwanza, kuna sahaba mmoja anaitwa Urwa bin Zubair. Urwa bin Zubairi alimtembelea mfalme wakati ule Al-Walid ibn Abd al-Malik. Al-Walid ibn Abd al-Malik ni mtawala wa Bani Umayya. Alienda yeye na mwanawe. Alipofika pale, kijana akaona zizi la wanyama kule, akawa anacheza na wanyama. Hatimaye akatoka mnyama mmoja akamshambulia huyu, akamvamia huyu mtoto akafa. Walid ibn Abdul Malik anakuja kumtazama Urwa bin Zubairi, amuona mguu wake pia unasumbuliwa, akamwambia wewe una maradhi ya kansa. Abi Dunya katika kitabu chake anatueleza, kitabu Zuhud waraqaiq, kwamba akamshauri huu mguu ukatwe. Wakati huo teknolojia hakuna, ukaletwa msumeno, kawekwa pale, unakatwa mguu taratibu. Watu wanasema tukushike, anasema hapana, niacheni. Basi kidume kinakatwa tata. Ulivyokatwa mguu umewekwa pembeni. Akasoma aya ya Allah, laqad laqina fi safarina hadha nasaba. Safari yetu hii si mchezo hii. Tumekutana na balaa na mitihani, ni shida. Nilikuwa na watoto 6, lakini Allah amechukua mmoja, amenibakishia watano. Nilikuwa na miguu miwili, Allah amechukua mmoja, mmoja amenibakishia. Alhamdulillah ala kulli hal. Kwa mwaka huo huo Al-Walid ibn Abdul Malik anapokea ugeni mwingine, wa fihim rajulun dharirun, kuna mtu mmoja ni mlemavu wa macho. Walid anamuuliza, alam takun aghna an-nasi ala al-itlaq, sio wewe uliokuwa tajiri ndani ya miji yako huko, nafahamu wewe ni bilionea? Ambia laqad ata alayya yawmun min al-ayami wa ana ghaniyun ala al-itlaq, katika masiku yangu ya nyuma kweli nilikuwa tajiri, bilionea mkubwa na shughuli zangu na maisha yangu, lakini yauman nimtu ala wadin, siku moja nililala nyumbani kwangu na nyumba yangu ipo maeneo ya jangwani. Fa idha bil ba'iri nadda, hatimaye ngamia wangu ni msumbufu sana. Nikatoka usiku na muangalia yupo wapi huyu mnyama wangu, labda nimtazame katoka au hayupo. Kipindi hichi natoka kumtafuta mnyama, fa idha bisailin adhimin, Allah kaleta mvua kubwa sana. Kharaba jamia mali wa ahli, hatimaye ikaniharibia makazi yangu, ikaniharibia mazao yangu, ikaniharibia mifugo yangu na familia zangu zote imefariki, illa sabiyi, isipokuwa mtoto mdogo, muallaqun ala shajara, amewekwa juu ya mti. Naona ni mtihani. Nilikuwa na nyumba, sina nyumba hivi sasa. Nilikuwa na mali, sina mali. Nilikuwa na familia na watoto na mke wangu, leo wote wameondoka na maji. Amtazama mnyama anatoka tena, anasema akawa anamfuata, fa atba'ahu, anamfuata amchukue kijana wake aondoke naye. Fa idha bidhi'ibin fa idha bi sauti sabiyin kad akala dhib, anasema anasikia kelele nyuma, huyu mtoto mwenyewe amevamiwa na mbwa mwitu aliwa. Subhanallah. Anaona ni mtihani gani? Nilibakia nilidhani na mtoto mmoja ndio aliyobakia, lakini tayari naye anaondoka ndani ya mgongo wa ardhi. Hana mtoto, hana mke, hana mali, hana makazi, amebakia na mnyama mmoja. Anasema nikaona bora nimpande huyu mnyama niende kupata msaada mbele ya jamii. Anaenda kumpanda huyu mnyama, faharaka birijlaihi, anasukuma miguu yake ya nyuma miwili, faama basari, akanitia upofu wa macho unayoniona mfalme. Mfalme anashangaa, mtihani wa aina gani? Alikuwa na mali hana, hana makazi, hana familia, Hana macho, ameyapata kwa wakati huu moja. Al-Walid ibn Abdul Malik anawaambia wale wasaidizi wake, idhhabu bihi ila Urwa, nendeni naye kwa Urwa bin Zubairi, yule aliyokatwa mguu na amepoteza mtoto mmoja. Anasema liya'lama anna fi nnasi man huwa ashaddu minhu bala'an minhu, ili afahamu kuna watu wamepatwa mitihani mikubwa kuliko mtihani uliomkuta yeye. Wewe umepoteza mtoto mmoja, umepoteza mguu, huyu amepoteza macho, amepoteza mali, amepoteza makazi. Lakini pamoja na hayo yote alisema alhamdulillahi ala kulli hal. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naona.